Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kuna aina mbalimbali za ufugaji wa kuku hapa duniani, lakini leo nataka tuangazie juu ya ufugaji wa kuku aina ya Serama. Unapozungumzia kuku wenye maumbo madogo kabisa duniani, basi ni Serama. Kama ilivyo ada kwa viumbe vingine vilivyotofautiana kiumbo na tabia, hata kama ni jamii aina moja. Hivyo basi kuku nao wapo hivyo hivyo. Lakini pia kuna wenye maumbo makubwa zaidi, kuna wenye mikia mirefu sana, yani majogoo, kuna wenye nyama nyeusi, mayai meusi, vidole vitano, visunzu vikubwa, miguu minne na kadhalika. Lakini kuku huyu Serama sifa zake ni mfupi. Ni kuku mwenye umbo dogo zaidi duniani, yani yupo kama njiwa tu hawa wadogo wadogo. Vile vile ni kuku asiye na gharama kubwa ya malisho na anakula chochote kile. Kuku hawa asili yake ni wametokea huko Malaysia, na kuku hawa kule nchini kwao huwatumia kwenye maonyesho, mapambo na mashindano mbalimbali. Hivyo kuna wafugaji kule wanaendesha maisha yao vizuri kutokana na ufugaji kuku wa aina hii. Vile vile Serama walitokea kupendwa na jamii nyingi za wafugaji hivyo na kuweza kuenea nchi nyingi za kimataifa, Ulaya na Uarabuni na sehemu nyingineko. Kuku hawa wanataga kufikia miezi 5 na mayai yao madogo sana, na pia hutotoa na kulea watoto wao kama kuku wengine. Na kitu kingine, kwa vifaranga vyao unaweza kuanza kuwauza pale wanapofikia wiki 3 hadi 4. Aidha, kuku hawa huzaliana kwa kutoa rangi nyingi tofauti. Lakini pia cha kushangaza, kuku hawa huwa hawapendi dharau. Na kajogoo cha Serama huweza kumyumbisha jogoo mkubwa kama atakuwa mzembe. Vilevile kuku hawa huwa ni wabishi wanapofikia umri wa kuwa wakubwa. Lakini pia kuku hawa sio waoga na wanajiamini sana, pamoja na umbilikimo wao au udogo wao wa umbo. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya ufugaji wa kuku aina ya Serama. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umejifunza vyema kabisa kuhusiana na kuku aina hii. Na nikukumbushe tu kwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.